Je, dawa za kupaka za bawasiri huondoa chanzo cha tatizo? Jibu ni hapana. Kwa nini dawa za kupaka haziondoi chanzo cha tatizo? Ni kwa sababu unapokuwa unapaka ile dawa katika sehemu ya njia ya haja kubwa ambako kuna uvimbe, cha kwanza itakusaidia kwenda kuondoa hizo ni miwasho kweli, maumivu kwa muda fulani, lakini pia ile kadhia ambayo unaipata. Kwa nini nasema sio chanzo? Kwa sababu unatakiwa uangalie wewe ulipata bawasiri kwa sababu ipi. Kuna mtu unampatia dawa ambayo ni ya kumeza, mfano unamwambia hii itasaidia kwenda kurekebisha mmeng'enyo wa chakula, itasaidia kwenda kutibu tatizo kuanzia ndani, lakini yeye anaamini kwenye dawa ya kupaka kwa sababu tatizo lake lipo kwa nje, anaamini akipaka ndo ametibu tatizo. Hapana, kupaka sio kuondoa chanzo cha tatizo. Unachotakiwa kujua kwamba tatizo lako limeanzia wapi, utibu kuanzia chanzo cha tatizo. Kuna watu ambao wakienda chooni anajikakamua sana, anakaa muda mrefu kujisaidia. Kwa hiyo kama hutotibu chanzo ambacho sasa ni shida ya mmeng'enyo wa chakula, ikiwepo ni kupata choo kigumu, hata kama utapaka bado tatizo lako litarudi. Hata kama utaenda kufanya upasuaji, mfano kwenda kukata kile kinyama, kama hujatibu chanzo cha tatizo, tatizo litarudi. Kwa hiyo kabla hujafanya matibabu ya bawasiri, tambua kwamba bawasiri yako chanzo chake kilikuwa ni kipi, ujue eza ni ujauzito au ni uzito au ni kukaa muda mrefu, alafu sasa upambane na kwenda kujiepusha na zile ambazo zilikupelekea wewe kupata tatizo la bawasiri. Ikiwa umeelewa, andika hapo neno nimeelewa, alafu share kwa watu wengine pia waendelee kujifunza video hii. Asante. Furahia afya bora, afya ni mali, afya ni uhai.